Hi my love. So guys, nimewaletea breaking news za Christine Akinyi. Christine Akinyi alikuwa anafanya kazi pale Saudi Arabia, akamaliza contract vizuri, alafu ikiwa date 18th, that is April, she missed a flight. Na hivyo ndivyo Christine Akinyi alipotea. Yaani ni kama alienda kwa wrong terminal badala aende kwa ile yake, ndio sasa akaachwa na ndege. But guys, tumekuwa tukimtafuta, nimekuwa nikiposti kila mahali kwa social media platform zangu, but fortunately Akinyi amepatikana pale Jeddah Airport. Eish, we serve a living God. Guys, ningependa kuambia watu kitu moja. Kama unajua wewe hujui kusoma, unajua kuna kuanga na terminal A, C, B, C, A, sijui B, sijui D, sijui E, sijui nini. Guys, kama unajua vizuri hujui kusoma, ukifika airport, shikana na mtu anajua kusoma. Hata kama hautashikana na mtu anajua kusoma, ukifika airport, lazima ukifika airport nini fly, nini booking yako itakuonyesha mali unapaswa kukaa kwa terminal yenye unapaswa kutumia. Kama ni terminal 1A, kama ni terminal sijui 2C, kama ni terminal B what, inakuonyesha, inakuanga imeandikwa kwa tiketi yako. So hata afadhali uende uulize mapolisi huko airport, akukosangi au watu wa securities. Unaenda unawauliza, hii tiketi yangu inasoma nikae wapi? To avoid all these inconveniences. Christine Akinyi sio wa kwanza kuachwa na ndege. Christine Akinyi sio wa kwanza ati kwenda kwa wrong terminal. Tafadhali wa Kenya. Imagine bosi wako ashakulipia uko Saudi Arabia, amesha kulipia ticket alafu umeachwa na ndege. Hakuna vile unaweza rudi kwake, hakuna vile unaweza communicate, uko hapo tu. You can't imagine ukijipata kwa hiyo situation. So guys, be very careful when you wanna travel. Either unaenda Saudi Arabia ama unatoka Saudi Arabia. Ukifika hiyo airport, umefika Jomo Kenyatta International Airport, uliza maybe unaenda kwa uliza hao ma security wa hapo, nisomee hii tiketi yangu inasema nikae wapi nigojee ndege. Na kama unaenda una travel ama unatoka huko Uarabuni, tafadhali kama flight yako inasema ni ya saa 9, tafadhali saa 7 kuwa airport juu ya check-in, usiachwe na ndege. I hope nimewachanua. Wacheni tumalizie hapo. Nilikuwa nimewaletea habari njema. Any question uliza hapo chini.